Tukisonga mbele, mtazamaji, ni kwamba mfumo mpya wa bima ya afya nchini yaani SHA umepokea madai zaidi ya 900 kufikia tarehe 10 mwezi huu tangu kuasisiwa kwake Oktoba mosi. Na ingawa mfumo huu wa bima umekumbwa na changamoto za kufanikisha malipo haswa kwa wagonjwa walio na magonjwa muda mrefu, tovuti ya SHA inaonyesha kwamba tayari vituo vya afya zaidi ya 200 vimepewa kandarasi ya kufanikisha bima hii ya matibabu ya kitaifa. Na kama mwanahabari wetu wa masuala ya afya na sayansi Bridget Ngana anavyoarifu ni kwamba muungano wa hospitali za kibinafsi katika miji na mashamba unasema kwamba malipo ya SHA kwa vituo vya afya bado hayajaanza.
Hospitali 288 kati ya vituo 12,384 za afya zilizosajiliwa na Wizara ya Afya tayari zimepata kandarasi ya SHIF tangu Wizara ya Afya kuanza msimu mpya wa matibabu. Kulingana na tovuti ya SHA, kati ya tarehe 1 Oktoba hadi tarehe 10, hospitali hizi zimewasilisha madai 940 yenye dhamana ya shilingi milioni 12,396,132, huku hospitali ya Kenyatta ikiongoza kwa madai 87 ya thamani ya shilingi milioni 2.3, madai ya wagonjwa kutibiwa na kwenda nyumbani ikifika shilingi milioni 5.2. Ila taarifa ya hospitali za kibinafsi kwenye miji na mashambani RUPHA imesema kuna changamoto kubwa ya kutathmini jinsi hospitali zitakavyoorodheshwa kwenye SHIF na hata malipo yanavyotolewa kwenye vituo vya afya vilivyosajiliwa. Kufikia sasa, serikali imelipa madai 94 yenye thamani ya shilingi milioni 1.5. Hata hivyo, Wizara ya Afya imeendelea kuwarai Wakenya kujisajili na bima hii mpya ya afya.
That will not be struggling with the challenges of health when we are well insured, when we are well grounded with our insurance. The responsibility as citizens is to register. And once you register, you are eligible for free medical care at level 2 and level 3.
Takriban vituo vya afya 1442 zimepewa kandarasi ya kutoa huduma za SHIF. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.